Mwaka 2025, kijiji cha Mkoma, halmashauri ya mji Newala mkoani Mtwara, kimeshuhudia tukio la kipekee, tamasha la michezo lililoandaliwa na kikundi Hamasa ngazi ya kata kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la Sports Development Aid SDA kwa lengo la kutoa elimu ya kupinga ukatili kwa watoto hasa wa kike na wanaoishi na ulemavu.
Lengo kubwa la tamasha letu kwanza ni kupata elimu kupinga ukatili kwa watoto, hasa watoto wa kike na wale wanaoishi na ulemavu.
Tamasha hilo limewakutanisha wakazi wa rika zote wakiwemo watoto, vijana, wazazi na viongozi, ambapo michezo ya jadi kama bao, mputa, rede, kukimbiza kuku, mdako, kukimbia ndani ya magunia, muziki na mpira wa miguu ikifanyika kwa shamrashamra kubwa. Wakati michezo ikiendelea, elimu ilitolewa kwa jamii juu ya namna ya kutambua, kuripoti na kukabiliana na ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto, ambapo afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya mji Newala Bi Happy Chiwango akisisitiza kuhusu haki za watoto.
Mtoto huyu anatakiwa apate haki zake tano za msingi. Moja ni kulindwa, anatakiwa alindwe na vitendo vyote vya ukatili, ikiwemo ukatili wa kingono, ukatili wa ukimwili, ukatili wa kihisia. Wamama nyinyi mnaongoza kutukana watoto, tupunguze kuwatukana watoto. Hawa watoto unavyomtukana unamuathiri zaidi. Mtoto huyu ana haki ya kupewa elimu, yaani haki ya kuendelezwa. Mtoto amezaliwa, analelewa, akifikia umri mpeleke shule. Watoto saizi wanaanza darasa la kwanza akifikisha miaka 6. Kwa hiyo unatakiwa uanze kumpeleka awali mapema, mlipie michango yote ya shule, huyu mtoto afanikishe malengo yake.
Jeshi la Polisi kupitia dawati la jinsia limeeleza juu ya ukatili ulioshamiri katika jamii wilayani Newala ikiwemo pamoja na ulawiti kwa watoto wa kiume, hivyo ameiasa jamii kuongeza ulinzi kwa watoto.
Sasa tujiulize, hawa watoto wanapofanyiwa hivi vitendo, nani alaumiwe? Eh? Mzazi. Tulimsikia alituambia sisi kama wazazi tuna majukumu yetu ya kulinda zile haki za watoto, lakini hata pia hawa watoto wana wajibu ambao wanapaswa kuufanya, lakini na yeye anatakiwa kuhakikisha kwamba yale maelekezo unayompa anayazingatia. Umemwambia nyumbani mwisho kurudi saa 10, kweli saa 10 awe wapi? Nyumbani. Umemwambia aende shule, anatakiwa aende wapi? Mnanielewa watoto? Kwa hiyo hata tunapofurahi tunacheza ngoma, wao wanaofanya vitendo hivyo vibaya, wengine ni miongoni mwetu hapa. Kila mzazi ni kuombe, hakikisha unajua mwanao yuko wapi, anafanya nini, yuko salama. Tupate muda tukae nao, tuwaulize changamoto alizonazo, na akikwambia usipuuze.
Akizungumza kwa niaba ya wazazi, Salum Bakari Chilemba amewakumbusha wazazi wenzake kuhusu majukumu yao na malezi salama na umuhimu wa kuondoa mila potofu zinazowanyima watoto wa kike haki zao.
Wazazi wengi tumekuwa wakatili sana kwa watoto. Mtoto anaweza akafanya kosa, lakini mzazi unaweza kumwambia wewe mbwa wewe, sio nini, unamtukana, unafanyaje? Hiyo haifai, kwa sababu mtoto unamdhalilisha. Alafu mtoto ananakili kile ambacho anakipata kutoka kwa mzazi. Kinachotokea kesho, mtoto yule yule uliyemwita mbwa, uliyemwita paka, akikuita wewe paka, unakasirika, unampa adhabu. Huo ni ukatili. Lakini upo ubaguzi ambao wazazi tunafanya majumbani mwetu. Wako wazazi leo wanaona kabisa kwamba mtoto wa kiume ndo anapata sana haki kuliko mtoto wa kike. Atakwambia mimi simsomeshi mtoto wa kike kwa sababu hana faida, kesho na kesho kutwa anapata mimba, siwezi kupata hasara hiyo. Akili yake anaelekeza zaidi kwa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume baadaye anakuja kuwa mcheza kamari tu, hana msaada, hana lolote. Mtoto wa kike anayempuuza, kumbe ndio anakuja kuwa nguzo yake. Kwa hiyo wazazi, niwaombe sana watoto wetu wote, awe wa kike awe wa kiume, wana haki sawa.
Naye mwakilishi kutoka shirika la SDA ameiasa jamii kuzingatia elimu iliyotolewa na viongozi kwenda kuifanyia kazi ili watoto waweze kufikia ndoto zao.
Nadhani viongozi wetu wameweza kutoa elimu nzuri sana, maendeleo ya jamii pale polisi jenda, weo na wana kamati ya CFG wametoa elimu hii. Elimu jamani, si kwa sababu tu kwamba wamezungumza maneno yapite na yaende, ni kutukumbusha sisi wanajamii wa Mkoma kwamba kumbe sisi kama wazazi kwanza inabidi tutambue haki za watoto wetu na tuweze kuzitoa ipasavyo, na pia tuwakumbushe watoto wetu kuhusu wajibu wao kama watoto wanatakiwa kufanya nini ili waweze kuzifikia ndoto zao.